Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too.
Ueleweki, una mbele wala nyuma, huna makazi, huna tanuri, huna bustani, huna shughuli. Umekuja kunicheck, not kuniangalia, unanicheck in English, unanicheck. Yaani unanicheki mimi ambaye sieleweki. Wewe unaeleweka, umekaa nyumbani ujala nyama wiki ya pili, unaeleweka nini? Maisha yetu sisi ni marahisi sana. Na jamani, niwakumbushe jambo muhimu hapa, AMBER RUTY atolewe jela. Instagram, AMBER RUTY atolewe jela. Nyinyi Instagram ndio kwanza kuomba connection, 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 connection. AMBER RUTY atolewe jela. AMBER RUTY asipotolewa jela, asipotolewa jela sio vizuri. Kila mtu anakosea. Nyinyi wenyewe hapo mlipo mshaibia hadi wazazi wenu. Kuna wengine wanatembea na mashemeji zao, wengine wameshatembea na baba zao, wengine wameshakosea hadi ndugu zao, dada zao. Mwingine anaenda kulala na ndugu ambaye anamjua kabisa dada yake anampenda na ndugu lake. Jamani, wewe usijifanye bingwa wa kuhukumu. Wewe sio Mungu, mimi sio Mungu wala malaika. Kama tuna mioyo ya kuomba connection, kuweka vocha ya 5,000, kudownload vitu,
Box basi moja. Box moja. Inshallah.
basi ekeni 2,000 mbili, tumeni kwenye namba nitakayoweka wiki hii, tumtoeni AMBER RUTY.
Yule jana ndo amepiga simu si serious.
Kwani yeye nani?
Wachonganishi.
Yeye nani? Watu washatoka wengi, watu tunasamehe, watu washaua tukawasamehe, watu washafanya vitu vya ajabu tukawasamehe, watu washarekodiwa.
Piga simu jana kama ongea kidogo ya ukweli. Msaidie mtu
Hakuna mtu anafanya jambo la ajabu, hakuna mtu ambaye ashahukumiwa.
Wale mtu anapiga simu yake. Watu kibao.
Sisi sio malaika, sisi sio Mungu.
Watoto wakubwa. Watoto wa mjini, watu msaidieni bana.
Tunajua ni katiba ya nchi,
Yeye na bwanake milioni 6, 3 kwa 3.
lakini tunaweza. Mimi nitashapata kutoa 500,000 wawili mbili, Jimeka Meja Kunta, kuna hadi pasta yuko tayari kumtoa mtu, pasta wa kanisa anakwambia mimi na ushuhuda, shauri na watu wamenifuata mimi, wameconfess kwangu, wamefanya uhalifu mkubwa mabenki kuwa watu, na huwezi kuwaongelea public sababu Mungu aliwaleta kwangu, na AMBER RUTY hajakosea, kajifunza.
Jimeka. Jimeka. Anatoa milioni sio.
Sasa sisi nani? Sasa sisi nani? Jonijo, mchango wako mimi na uconfirm 300,000 unatoa. Dan dani. Chidi chidi suti bega namfuata.
Mzee Miporo!
Chidi suti bega anatoa 300,000 na uhakika inakuwa milioni 2. Fred Vunjabei akamaliza hilo swala. Tajiri tena Vunjabei mkubwa kabisa. Nikimlalamikia dakika mbili tajiri Vunjabei anatoa. Wewe Vunjabei unamjua vizuri. Vunjabei. Vunjabei na Mobeto, kwa nini mtu na shemu? Shemeji Vunjabei tajiri mkubwa kabisa, shemeji yetu kwa Mobenga. Anaweza kunimaliza hilo swala. Alimaliza dakika moja tu. Kaimba wote kweli Vunjabei na Mobeto ni mtu na shemu. Ah, wapi? Wapi manake nini? Ni uongo, sio shemeji yake. Kwa nini nani yake mzaliwa dada yake na wewe? Frekinozi? Hapana. Ah, wapi? Oza, we, aya mama. Mimi shoga yangu Mobeto. Nikija najua ile swala ambalo sisi ni waanga. Muda wote masaa hatuna muda maalum, makosa yanatokea kila siku na tunatokaga muda mwingine akili ya pombe, unaweza kukosea muda wote. Wakuhukumu ni hawa mashabiki wanatushabikia ndio wanatuhukumu. Kwa hiyo kama sisi wenyewe watu maarufu hatuna umoja, nani atakuja kuwa na umoja na sisi mashabiki wa Insta? Wao wanaomba connection uzalilike usambazwe. Kwa hiyo jamani, mimi naongea as mwanamke, najua amekosea, anaweza akasamehewa. Sisi sio Mungu. Kama Mungu hajamchukua na pumzi anatoa bure, sisi nani tumhukumu? Sisi ni nani tujifanye tuna roho mbaya? Ah? Tumsameheni, nimechoka. 5 years in jail, 5 years in jail, 5 years. 5 years. Hata Elizabeth Michael kukaa 5 years jamani, acheni masiara. Tumtoeni AMBER RUTY. Yani tuongee serious human things. Yani na roho nzuri. Jela sio kuzuri, kama kuzuri mpeleke dada yako. Mimi mwenyewe na ujanja wangu wote. Sija kama polisi, naogopa. Naogopa sana, naheshimu hadi nchi.
Na niko very careful. Very careful, my dear. Even I'm crazy, I'm so careful. My government is my friend. Ila hivi vitu ni vya mapito na vinatokea. Mabibi na mababu washafanyaga makosa na hawakuhukumiwa kama tunavyohukumu. Sisi sio serikali, serikali imetoa hukumu, lakini Instagram sisi ni nani tuendelee kutoa hukumu? Tusaidie ili next time wakifanya ndio muhukumu. Wenyewe wanakwambia kosa sio kosa, ila kosa sio kosa, ila
Lini zinakuja? Tenda kosa ndio kosa. Kurudia kosa.
kurudia kosa. Umeelewa? Wafu na ingawa wamesamehe saba mara 70.
Lini zinakuja?
Tazileta. Sasa zile hizo kuna zile original zile
Tusameheni,
Nishaambiwa wewe.
ndo zilikuwa nzuri. Sasa hivi zimeshapotea mjini. Naona mpaka nikizibahatisha.
tusameheni. Mimi nasikia sijasikia basi, tusameheni.
Wiki ijayo nitaingia town mpaka Humphrey arudi ndo naingia town.
Toeni mambo yote, tusameheni.
So unajua? Sasa
Tukimtoa AMBER RUTY, AMBER RUTY anaweza kumtoa mume wake jela. Tufanyeni hivyo.
naenda kula sikukuu.
Wanawake ni power. Female is future. The future is female. So when you take one out, the one can take other out. Umeelewa? Watu waliweka sheria ifuatwe, sio ipinduliwe. Sheria imefuata mkondo wake, ila na sisi sasa tunaifuatisha sheria jamani, bila huruma. Sheria tumeifuatisha ndio, kashaekwa ndani, ila dhamana imeonyeshwa ni shilingi fulani. Nyinyi Instagram mnashindwa wapi? Navyowajua nyinyi kwa kuweka mabando, hata kwa kukopa, kuona umbea, kuona GIGY MONEY kaposti nini. Where are we crumbling, my friends? Why are we so fucked up? Why is this something going so far viral? My English is so I'm sorry. Why? Why? Why we let this happen as family? So naomba nianze kujua kwa mnavyocheka na mlivyojaa hapa watu 2000. Mimi ndo nimeingia jela. Unajua watu 2000 wakichanga 500 500 shilingi ngapi? Piga hesabu buku buku tu. Mimi na maana nitaozea jela. Yaani mimi mwenyewe na yaani mnanipa njaa kwamba mimi nikija kesho kesho kutwa. Kukosea kupo na tunakosea kila siku, unamkosea mama yako, unamkosea babako, unamkosea nini? Kukosea na maana mimi siku nikikosea na ninavyowafanya huko Instagram mtaniacha jela jamani. Mtajifanya mnijue. Naogopa Instagram, naogopa sana, msifanye hivi. Wote ndio hatuna hela. Lakini 1000 changa 1000, wakichanga watano 5000, watu 5000 wakichanga watu 10,000. Unaelewa watu 5000 shilingi ngapi? Buku buku.
Bukubuku 5,000.
Watu 5000 5000. Wewe buku buku watu 5000.
Ah, 5,000, 50,000, 50,000.
Watu watano. Watu watano.
Watu 5,000, 50,000.
Watu 5000 50,000 sio bwana. Eti watu 50,000, watu 5,000, watu 5,000, watu 5,000 tano, watu 5,000, watu 5,000 tano.
Haya, nani bukubuku?
Eti wewe 50,000.
Watu 5,000 5,000 kwa kama milioni
Sasa kwa hela nyingi sana, milioni 25.
Itazidi basi bukubuku.
Ngoja ni 5,000 mara watu 5,000.
Hela nyingi mimi naweza nikapata hela, naweza nikapata hela.
Milioni 25. Milioni 25.
Basi bukubuku tufanye mba, fanya bukubuku mara fanya milioni 5.
Buku nakuja milioni 5.
Inawatoa wote wawili na nyinyi mbona wapumbavu Baba Levo voice, acheni ujinga. Tunaweza, eh?
Hapa milioni 5.
Tunaweza Jonijo. Basi hata sio watu 2000 hao walikuja live. Twende jelo jelo, sisi tutamalizia. Waka nampigia debe, mimi sio ndugu yangu, sio dada yangu, sijui kazaliwa pila jamani eh. Jamani jela sio kuzuri bwana. Hata mimi mkiniacha na mind nikitoka siingi live tena na naama nchi. Sio vizuri. Eti wewe hujasoma, mimi sijasoma kweli form 2 nikamaliza madarasa hadi form 6. Nachezea. Nisome ungeniona Insta mimi. Niache kupambana na vyeti vyangu. Walosoma wengi walomaliza hadi mwaka 2002. Hadi leo wako ofisini certificate experience, ama certificate. Diploma ya babako wewe, diploma. Jonijo na diploma yake anauza nywele.
milioni.
Jonijo time to shine ana diploma ya degree anauza nywele.
Okay.
Jonijo time to shine ana degree, ana diploma, ana masters, anauza vibobu, mawigi, vibanio hivi vya laki laki. Sasa wewe nani? Sijasoma, ukisoma ukisaidia. Dogo juzi unasikia elimu na shule, elimu inakupeleka wapi? Elimu na hela, hela itajenga majengo, hela itakupa kura, elimu itavimbisha tumbo lako. Mimi naona tumbo lako. Wewe unamjua dogo yule, yule mwanangu mimi.
Hapo ni kabila gani lile?
Yule hapo mmoja wewe una elimu ndio maana unawaza hela.
Ah,
Ah, nilicheka.
Ila wanajika ile debate ni kiboko.
Kwa watoto ni wadogo sana kwenu.
So hivyo wanakaa wana maisha.
Ila ni debate wanajua.
Wanayaona maisha.
Hoja. Mimi naona elimu na hela bora hela. Kwa sababu wewe itaku
Kesho demu aje ni.
Sema anasema hela kinene nene hivi, yaani kila watu kinapenda kula.
Oya noma. Kina hivi ninipeana afu kikinepa vizuri kitakuwa choko kwa sababu watoto kitumia una hela, una elimu, utajielewa vipi unaongea nini? Elimu na shule. Mimi naona bora elimu na hela, bora hela. Kwa sababu hela utajenga madawati, utajenga majengo. Walimu wenyewe wanatufundisha na dai hela. Sasa hela itakuhudumia tumbo lako. Wewe naye wewe una elimu ndio maana unadai hela. Aje dunia hii tamu sana.
Hizo za kiume iko noma sana watakubandika hizi.
Ndimi za kubandika.
Ziko kubandika hizi.
Hizo za kuvaa nige mimi tu nimeamua. Kavae zangu huko mimi nipate mbinga. Mbinga nimetoka kama kumeniloga, kumenikaa mdomoni ni mbali. Lizi nakubali Lizi Mastori, Lizi kasema weka namba tuanze michango. This is serious thing. Tumalizeni mwaka mpya vizuri, wanaolipa ada walipe. Mchango unaanza tarehe 3 Januari. Tarehe 3 Januari mchango wa AMBER RUTY. Inaitwa AMBER RUTY Session. Session kuchanga changa. Au donation. Bwana utajua mimi sijasoma pia kwa ulivyosema form 2 inanitosha. Donation. AMBER RUTY donation, donate what you have. Nikitoka hapa mkiona kama mnaweza kuwachangia AMBER RUTY na wengine, nitaanza kutembea mahospitali na sehemu za kimaskini, niwe kama Muna Love, niwasaidie wanaojiweza. Mkinifaulisha kwa AMBER RUTY ambaye mmemgomea, mmemlaani kama nyinyi ni miungu watu, mkiweza kumsaidia AMBER RUTY, sasa nitasaidia hata wasiojiweza, wenye matatizo makubwa na madogo ambao wanataka operation, nitaanza kuwaomba. Nyinyi mnaweza, alafu ukitoa kidogo Mungu anakupa kikubwa. Mimi mwenyewe mchango wangu binafsi, mchango wangu milioni 1. Bimi, wewe unajua. Wangu bro. 1M to AMBER RUTY straight. Jamaica 2M. Ila sasa kuna kale kakitu kanaitwa unamtoa Jeruti bila mwenzi.